Swali zuri, lakini mi naona mienendo ya muziki au vitendo ambavyo vinafanywa kwenye muziki vikiendelea, tasnia tunaipoteza. Na hii naomba niongee kwa uchungu sana. Wapo watu wengi sana walijitoa kwenye hii tasnia ya muziki, wengi sana, na haikuwa rahisi. Mwanzoni kabisa wazazi wetu au kaka zetu walikuwa hawataki vijana wengi tujihusishe na muziki. Mimi ni mmoja katika watu ambao nimepata shida sana kuconvince familia yangu kufanya hicho ninachokifanya, kwa sababu dhana iliyokuwepo ni muziki ni uhuni, muziki tabia zetu ni mbaya. Nadiriki kusema wapo watu wamepigania sana mpaka kuaminisha wazazi na ndugu zetu kuamini kwamba muziki si uhuni. Sasa kama watu wachache tu hapa. Unajua effort ya Master J. Hebu niambie Master J sasa hivi akiona mtu kama hivyo anaumia kiasi gani? Mtu ambaye alikuwa anakesha studio 24/7 kuandaa wanamuziki. Na by then ilikuwa hailipi. Hawakuwa wanapata kitu cha maana zaidi ya kutengeneza legacy tu ambayo wanahitaji hiyo legacy sasa hivi. Lakini leo anaona kwamba ile nguvu zangu na akili zangu zote ambazo nilikuwa naziweka pale chini, haya ndo matunda. Unamkumbuka Enrico? Soundcrafters. Yule mzee alimiliki nyumba yake kuigeuza kuwa ndo studio. Unaenda nyumbani kwake kumejaa wasanii sio kama soko gani, na ni wasanii ambao walikuwa wanarekodia bure. P-Funk. P-Funk sidhani kama alikuwa na maisha mengine zaidi ya muziki. Yaani ukienda hapa nyumbani kwake ilikuwa ukitoka nje kama kuna concert. Ukiingia ndani kuna watu, nje kuna watu. Hebu niambie leo yule jamaa anaumia kiasi gani anapoona hizo effort zake zote zimepotea. Sisi tulikuwa tunakatazwa hata ukisikia tu unazunguka na kijana ambaye ana rap. Ushaanza kuwa uhuni. Sasa tumepambana, tumepigana kwenye njia zote za maumivu, hela, jasho, akili, kufikia hatua mziki sasa hivi ni biashara ambao wao inawatengenezea hela. Sasa baada ya kuitengeneza, kuifanya biashara, tunataka kurudi kule nyuma kuwaaminisha wazee kwamba walikuwa sahihi, kwamba mziki ni uhuni. Sasa hivi imefika point mziki huu huwezi kwenda bila kufanya matukio mengine ya kawaida. Unamkumbuka Daz Baba? Unakumbuka wimbo Umbo namba 8? Aliimba na Fid Q.
Ndio vizuri kabisa.
Unakumbuka ulikuwa wimbo mkubwa kiasi gani?
Giant.
Alifanya kitu gani cha ajabu cha kujidhalilisha ili wimbo mkubwa? Unakumbuka?
Hakuna kitu, hakufanya chochote cha ajabu.
Alisema kumtukana mtu yote.
Hata siku moja. He was a very humble guy. He's a very humble guy, by the way.
Unamkumbuka Piko?
Sana.
Kikongwe. Alishafanya tukio gani mpaka wimbo kwa mkubwa? Feruzi?
Yupo.
Unakumbuka wimbo wake wa Starehe?
Na Professor J.
Na Professor J.
One of the biggest songs ever.
Unamkumbuka Professor J na wimbo wake wa kwanza kabisa Mansap?
Sio mchezo.
Wimbo ulikuwa unaimbwa kuanzia na watoto, wazee na vikongwe. Alifanya tukio gani la ajabu?
Naam. Sasa unataka kusemaje hapo?
Nachotaka kusema tuache kufanya vitu vingine vya ajabu kwa sababu ya kusapoti mziki. Tufanye mziki mzuri. Mziki una uwezo wa kusimama na una uwezo wa kupeleka kokote unakotaka kwenda bila kuchanganya na mambo ya ajabu.
Yaani mziki unasimama kama wenyewe.
Kama ulivyo, tusitafute tena, tusiwape wazee wetu maneno ya kwamba tulisema tangu zamani, ndio maana tulikuwa tunakataa, kwamba tulikuwa tunajua huu ndio mwisho wenu. Tusiwape hayo maneno.
Ukisema wazee unamaanisha serikali na watu wengine ambao ni wadau wakubwa kabisa.
Yes.
Au unamaanisha wazee wazazi?
Na nataka nimnukuu Mheshimiwa Waziri alisema,
Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire,
akichukua hatua kali tusiende kumwambia apunguze hatua, asiwe asamee, tusiende kumlalamikia. Nachukua nafasi hii kumwambia Mheshimiwa Waziri, nazungumza naye sana, hata kwa njia ya simu pia nimempigia simu nikamwambia kwamba tusisubiri mpaka hali iwe mbaya ndio tuchukue hatua. Hatua inatakiwa ichukuliwe sasa hivi.
Wako vijana wana interest ya kuingia kwenye huu mziki. Tusipoweka maonyo, tusipoweka hatua kali sasa hivi, hao vijana wanaoingia wapya wataingia wakiyabeba na hayo mengine. Tunaelewa vizuri?
Kuna vijana wanaokuja huko nyuma wanaamini kabisa bila kiki haiwezekani.
Wako vijana wanajiandaa sasa hivi kwenda kwenye mziki. Time yake ikifika ataanza kwenda na kiki, afu ndio ufuate mziki. Wakati sisi tunataka mziki, hatutaki kiki. Ikiwezekana tutofautishe kati ya BASATA na serikali. Wakati mwingine tunabebesha BASATA mzigo ambao sio wa kwao. Unakuta ni issue ya criminal, tunaiangalia BASATA. Criminal ni criminal. BASATA, they have nothing to do with the criminal issues. Ukifanya kitu ambacho kinahusisha criminal, kuna tasnia, kuna taasisi ambazo zinahusika na criminal, zifanye kazi yake. Kwa trend tunaoenda nayo, tunakwenda kutengeza wasanii wa ajabu sana tusipoamka sasa hivi. Na kwa bahati mbaya sisi ambao tupo kwenye hii tasnia muda mrefu tunajua madhara yake. Unakumbuka wakati Mr Nice na Dudubaya walikuwa wana vitu kama hivi,
Ilitokea mara moja nchi ilisimama. Nachokumbuka mimi nchi ilisimama.
na hiyo ndio ilikuwa downfall ya Dudubaya na Mr Nice.
Ilikemewa sana.
Kwa hiyo hata sisi washikadau na wapenzi na mashabiki tuwakatae. Mtu ukiwa analeta mziki na mambo ya ajabu, weka mziki wake pembeni, mweke pembeni, tu focus na wasanii wengine. Tutakuja kuwakuta sasa mpaka kina mama yetu akina Khadija Kopa ambao sisi tunawajua wakifanya mziki miaka nenda rudi, hawajui kufanya tukio lolote na bado yupo kwenye game mpaka leo. Tumuone mtu ambaye sio mwanamuziki kwa sababu hana kiki. Unataka Khadija Kopa afanye nini? Eh? Unataka sasa hivi Asha Baraka na timu lake lote lile la Twanga Pepeta afanye nini? Alikuwa afanye kiki na alikuwa anafanya muziki na alikuwa amekaa kwenye game muda mrefu. Tukemee. Sisi mashabiki pia tunachangia sana.
Na sasa unafanya nini ukiachilia mbali kusema tu? Kuna hatua zote ambazo unadhani unaongea na wadau au una chochote unataka kufanya kuhakikisha kwamba hili jasho lako lisipotee kama unavyosema, na mfano ya watu ambao unasema wameweka damu na jasho kwenye hili jambo. Sababu muziki ukipotea na tasnia yote inapotea.
Yeah, in fact kama sisi, mimi naumia zaidi kwa sababu mimi investment yangu niliyoifanya nimeifanya kwenye tasnia ya habari na sanaa. Kwa hiyo kwa namna nyingine kuna wakati tunajiuliza au nilifanya makosa kuwekeza kwenye hii tasnia. Sababu huwezi kufanya investment kama hii alafu partners wako ambao wanafanya nao kazi kila siku wanafanya kazi kwa kiki, si ndio? Lazima ujiulize sasa mara mbili. Kwa hiyo mimi, sisi kama taasisi na mimi personally ambao nimepigania mziki, nimefanya mambo mengi sana kwenye huu mziki, kuanzia kuwa DJ, clubbing, event, maisha yangu yote nimepigania mziki, naikemea 150%. Haikubaliki.
Na uko tayari kufanya ndani yoyote ya uwezo wako kufanya lolote.
Na niko tayari kufanya chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Wale ambao nawafika, wasanii ambao nawafikia, nawaambia. Na wale ambao siwezi, vyombo husika naongea navyo. Kwenye hizi ambazo vitu vinaendelea hapa juzi juzi, mimi nimeongea na waheshimiwa wote. Naomba tafuteni njia kuwasaidia wa vijana. Tafuteni njia kuwa
Kwa haya yanayoendelea majuzi hapa hajakuvutia kabisa.
sijapenda. Na sidhani kama kuna mtu yote ambaye amesweat kwenye hii tasnia anafurahishwa na hilo. Na uhakika hakuna. Nina uhakika hata serikali yetu pia haipendi, kwa sababu mtu ambaye yuko nje ya Tanzania hasemi mwanamuziki fulani Tanzania, anasema Tanzania. Kwa hiyo ni sura ya nchi. Kenya hawamuaddress msanii individual, wana address tasnia ya muziki Tanzania. Kwa hiyo serikali haiwezi kufurahia. Hebu imagine kiongozi wetu sasa hivi, mama yetu, wewe unahisi anajisikiaje? Katika hali ya kawaida tu, anajihisi anaongoza watu wa aina gani? Juzi katoka kutuongelea vizuri, na ni mtu ambaye anasapoti sana, shughuli zake zote anafanya na wasanii. Wewe unahisi si anaanza kujiona kwamba hawa si watu ambao napaswa kuwa nao karibu, si watu ambao napaswa kusimama kwenye majukwaa ya serikali.
Sisi ni sura. Sanaa ni sura inatumika kwenye kila sehemu. Umeona hii kampeni ya juzi hapa, asilimia kubwa wasanii wamezunguka na Mheshimiwa Rais. Wasanii hao leo wanafanya vitu vya ajabu. Hebu niambie, tunatuma message gani serikalini? Tunatuma message gani kwa jamii? Tunatuma message gani kwa washabiki wetu wa muziki na nchi zile za jirani? Mimi narudia tena, BASATA wanayo nafasi, waitumie nafasi yao vizuri ili kuweza kushape muziki, na sio swala la kuoneana aibu, sio swala la kuhurumiana, ni jambo la kitaifa, ni jambo la kuokoa jamii, ni jambo la kuokoa muziki. Na mimi na uhakika hii ni biashara kwa serikali. Wewe mwenyewe umesikia Mheshimiwa Rais ashatamka zaidi mara tatu kwamba kuna pato linapatikana kutoka kwenye burudani. Kwa hiyo serikali hii ni biashara yao, wakiona mtu anataka kuichezea chezea lazima waikemee, lazima wawe wakali.
Lazima ikemee. Sasa hapo hapo tunapozungumza, kwa sababu hivi vitu vinachangia vitu vingi sana. Hebu tuongelee issue ya mitandao ya kijamii na muziki wetu, kwa sababu na hata haya tunayoongea hapa tunayaongea kwa sababu yanachangiwa sana hivi vitu, hizi platforms za social media. Unadhani, hebu nipe, sio unadhani, nipe tu intake yako kuhusiana na take yako kuhusiana na Instagram na YouTube. Hiki ni kipimo sahihi kabisa cha kusema kwamba msanii anafanya vizuri, maana ndio yawezekana moja kati ya chachu ya hichi tunachokiita kiki, kwa sababu tunataka kutrend kwenye Instagram na YouTube.
Na trend
Ni kipimo hicho.
haiwezi kuwa kipimo. Na mwanzoni kabisa nilikutajia wasanii ambao walifanya vizuri, nilikuwa na maana yangu, nilikuwa nataka nije tumalizie hapo. Nilikutajia wasanii kama watano hivi, Professor J mmoja wapo. Professor J katika wasanii ambao walichangia kubadilisha mawazo ya wazee wetu kuanza kuthamini mziki wa Tanzania ni mmoja wapo. Alikuwa na trend wapi? Kulikuwa na Instagram, kulikuwa na YouTube. Alifanya kiki. YouTube inaokota kila kitu. Kwa hiyo wewe ukiwa trend kwenye YouTube afu unajiona ni msanii mkali, unapoteza muda wako.